Mzee wangu una tatizo sugu la maumivu ya kuumwa uti wa mgongo.
Baadhi ya mgongo hata mokochoo
Yaani mkochoo. La ilaha Muhammadun ko upo hivi, ukiwa kwenye joto wewe unahisi baridi, na ukiwa kwenye baridi wewe unahisi joto. Uongo kweli?
joto zaidi, hata siku bongo wote mbawaji.
La ilaha Muhammadun. Nani? Na ongea kwa mic.
Sauti.
Nuria, kuna matatizo matano yanayokusumbua, unasoma sio? Kuna tatizo moja, ukienda shuleni mwalimu anapofundisha unahisi. Nadhani mmesikia kwamba Sheikh Sharifu ni kijana huwaga na makarama, si ndio? Na ni kweli makarama yapo, Allah ameyaruzuku kwa viumbe vyake. Kwa kuwa si muda wa kuzungumzia nini maana ya karama na karama ni kitu gani, kinawezaje, unawezaje kugundua kwamba fulani anayo makarama. Akipenda Allah tutakuja kuelezea somo hilo kwa upana, useme inshallah. Lakini yako mengi sana ambayo Allah amenijalia. Moja miongoni mwa hayo, toka nikiwa mdogo sana, mimi mtu ambaye mimi ni binadamu, mimi ni binadamu wa kawaida, mimi si mtume, si nabii, mimi ni binadamu wa nahitaji radhi za Allah. Lakini Allah ameniruzuku, Allah amenijalia karama. Miongoni mwa makarama nilizo ziko nyingi sana, nitazielezea. Moja miongoni mwazo, nikikutazama hivi mimi najua unaumwa nini. Yaani nikikutazama hapo mimi najua unaumwa nini, saa ngapi, lini na muda gani. Kama uamini, njoo hapa ukae hapa nikuambie kila kinachokusumbua. Kaa hapo. Yaani kama uamini, kaa hapa. La ilaha Muhammadun. Kijana amekuja, wewe mpe maiki huyo. Sheikh unaitwa nani? Abdul Salam. Abdul Salam, una miaka mingapi?
Kazi kana kena mokam.
20. Naam, una tutulie. La ilaha Muhammadun. Tutulie. Una miaka 20. Umeoa? Kwa nini hujaoa? Kuanzia hapo. Una miaka 20, kwa nini hujaoa? Wewe kuna matatizo yanayokusumbua. Nadhani ni mara yangu ya kwanza mimi na wewe kuweza kuonana. Yaani mara ya kwanza wewe kuniona. Ndio. Kiswahili kidogo zuri. Abdulsalam, una tatizo la ufahamu. Yaani kuna wakati huu unapoteza fahamu. Uongo kweli?
Kweli.
Kweli. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, una miaka 20, una tatizo la kuumwa kiuno. Nataka ujibu kwa maiki watu wasikie. Kama nasema uongo wasikie, kama nasema kweli wasikie. Wako na tatizo la kuumwa kiuno. Unajua Kiswahili? Kiuno. Ndio kidani? Kidani. Haiko hicho hicho. Una vitu vya kuuma kile hicho? Kinakuuma. Pili, kuna wakati ukikaa unasikia sauti ya mtu anakuita lakini humuoni anayekuita ni nani. Uongo kweli?
Takbir!
Jambo lingine, yaani wewe ukikaa sehemu moja unaona umebanwa, yaani mtu ambaye hutulii sehemu moja.
Eh?
Uongo kweli? Kweli. La ilaha Muhammadun.
Illa Allah Rasulullah.
Huyu bwana ana tatizo kwenye mwili wake, nadhani wazazi wake atakuwepo hapa, sijawahi kumuona huyo kijana.
Amesibiwa na tatizo ndani ya mwili wake, ana sheitani ambaye anaitwa Bahbajin. Huyu sheitani ni mbaya sana, akimvamia mtoto anamfanya yani yupo hayupo. Mzee wake yuko hapo, upo hapo, ndo baba yake wewe, ndio eh? Na nataka nikuhakikishie hili kwa wewe mzee wake. Huyu kijana wako huwa kuna mara huwa anapenda sana kutoroka, yaani anatoroka nyumbani.
Zaidi.
Uongo kweli?
Hata juzi sina jana natoka kutoka kula mawe
Hata juzi ametoroka, sio? La ilaha, hata juzi ametoroka.
Illallah.
Tatizo ambalo lipo kwenye mwili wake ni tatizo ambalo limemvamia kwa kiasi kikubwa. Binadamu sisi tuna kitu kinachoitwa lubu. Kila mwanadamu, hata viumbe wasiokuwa wanadamu, wana kitu kinachoitwa lubu. Lubu ni kifaa maalum kinachomfanya mwanadamu ajitambue. Kijana wako ni mwenye hasira zilizopitiliza. Uongo kweli? Naomba upite hapo uambie umma. Kijana wako ana hasira zilizopitiliza.
Zaidi.
Sahihi eh? Sahihi sio? Mpe hiyo mic.
Mike pate.
Huwa kijana wako ana hasira zilizopitiliza. Uongo kweli?
Zaidi.
Zaidi.
Hasira yake ni kali, ni kali.
Hasira yake ni kali. Hasira zinapokuwa kali kwa sababu huyu kijana wako amevamiwa na shetani ambaye anaitwa Bahabajin kwenye kifaa chake. Akiwa hivi ametulia atakuwa mtoto safi, lakini pindi tu yule shetani atakapokaa pale, anamsukuma katika mambo ya ajabu, mara atoroke, mara akasirike, mara akae katika mazingira ya ajabu ajabu. Yote hayo ni matatizo yanayomsumbua. Hilo ni jambo ambalo lipo kwenye mwili wa kijana wako. Biidhnillah tutaangalia jinsi gani ya kuweza kumsaidia. Tuseme inshallah. Pita nani mwingine? La ilaha Muhammadun. Kaa chini mzee wangu. Sheikh anaitwa nani kati?
Naitwa Adani Buke.
Weka maiki mdomoni.
Eh?
Weka maiki mdomoni.
Mimi naitwa Adani Buke.
Adan Buke.
Buke.
Mzee wangu, bila shaka kuna changamoto nyingi sana kwenye maisha yako. Na changamoto hizi kwa wakati mwingine unazichukulia za kawaida, lakini ni changamoto ambazo endapo utaziwekea umaanani zinaweza kutatulika na ukawa katika saada. Moja katika haya, mzee wangu, una tatizo sugu la maumivu ya kuumwa uti wa mgongo.
Baada ya mgongo. Hata mokocho.
Yaani mkochoo. La ilaha Muhammadun. Mke wako yuko wapi?
Eh?
Bibi yako yuko wapi?
Iko nyumbani.
Yuko nyumbani. Pamoja na kwamba wewe na mke wako mmeishi kwa muda mrefu na mmezeeka, mashaallah, mmezaa.
Kweli nazeeka naenda hivi.
Mashaallah. La ilaha Muhammadun.
Illallah. Rasulullah.
Kuna wakati ukikaa hivi, yani sehemu peke yako, unahisi moyo unapiga, yani unashtuka kana kwamba kuna kitu umefanya alafu unaogopa. Uongo kweli?
Kweli
Kweli kabisa. Una wasiwasi sana,
kweli.
moyo kwenda mbio,
Ndio.
mwili wako upo hivi. Ukiwa kwenye joto wewe unahisi baridi, na ukiwa kwenye baridi wewe unahisi joto. Uongo kweli?
Joto zaidi hata siku nguo yote ni maji.
La ilaha Muhammadun. Una tatizo la kuumwa magoti, magoti yako yanauma.
Mgongo zaidi.
Magongo.
Nyama
Tuseme la ilaha Muhammadun.
hata mkocho kama natoka nusu nusu nabaki shida shida. Naomba Mungu uko naenda nusu natoka nusu nabaki ndani shida.
Inshallah. Mkojo. Mkojo. Hiyo mkojo. Allah atakupa shifa yako anayokusumbua. Kinachokusumbua wewe ni sihirul aini. Sihiri zina tabaka na zina viwango. Tunaposema sihirul aini tunamaanisha kijicho, hasad.
Jicho hasa
Hasad yani hasidi mnaita eh? Ambayo Mtume anasema al-ainu haqu, kijicho ni kweli. Ugonjwa huo ndio unaokusumbua. Ndio maana wewe na mke wako mmeishi kwa muda mrefu, lakini pamoja na uzee wenu Mnagombana gombana sana,
Hiyo ni kweli.
hamuelewani. Sasa ukifikiria hali hii, si kwamba mnagombana kwamba kuna kitu mnahitaji au mnanyimana, isipokuwa kuna husuda ambazo zimevamia maisha yako, na husuda hizo, hivi tunavyozungumza na wewe mzee wangu, watu wanakuchukia bila sababu. Uongo kweli?
Hiyo ni kweli.
Na hata katika baadhi yako mengi sitaki kuzungumza hadharani, eh? Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kinachokusumbua ni hasad. Hivyo peana maiki kwa mwingine inshallah.
Nafasi kani upande wa wanawake.
Hasad. Mpe mwanamke mmoja, tunataka mwanamke mmoja tufunge.
Yaani upande wa wanawake. Barcuma biyya kennan gartee dhagaani.
Haya, mwanamke mmoja aje hapa ambaye ana jambo lake anataka kujua naye. Yaani tunataka tukuambia yako makarama. Mashaallah. La ilaha Muhammadun. Dada unaitwa nani? Na ongea kwa mic.
Sauti.
Nuria,
Nuria. Una umri gani?
16 years old.
Una miaka 16. Miaka 16 bado hujaingia kwenye ndoa. Na kuombea Allah akujalie umri wako ukitimia kuolewa upate mume mwema, mume wa kheri kwenye maisha yako, sawa?
Inshallah, amin.
Lakini Nuria, kuna matatizo matano yanayokusumbua. Sijawahi kukuona na hata hapo umevaa minja sikuoni vizuri, si ndio? Lakini kuna matatizo matano yanayokusumbua. Unasoma, sio? Kuna tatizo moja, ukienda shuleni mwalimu anapofundisha unahisi kichwa kinauma kweli.
Kweli.
Pili, una tatizo la kuwashwa macho, uongo kweli?
Kweli.
Tatu, una tatizo, wewe ni mwanamke, naomba mniwe radhi ya kina mama kwa lugha nitakayotumia, lakini mnielewe, sawa sawa. Kuna tatizo jingine, umri wako ni mdogo, lakini tatizo hili limekuvamia mapema sana. Una tatizo la kutokwa na maji machafu sehemu zako za siri, uongo kweli?
Kweli.
Kweli.
Takbir!
Jingine, una tatizo la kuumwa tumbo, hususan hakuna siku toka umebalehe wewe binti, hakuna siku umeenda period bila maumivu. Yaani ukiona period paf, unaumwa tumbo na kiuno. Uongo kweli?
Kweli.
Kweli.
Allahu Akbar.
Jambo kubwa zaidi, ukilala usingizini, kuna ndoto waga unaota. Ndoto hizo ni hizi. Ndoto ya kwanza, unaota unakula chakula.
Ndio.
Uongo kweli?
Kweli.
Kweli. Ndoto ya pili, ukilala unaota kuna mwanaume anakufuata anakutaka kimapenzi.
Kweli.
Kweli. Ndoto ya tatu, ukilala unaota unafukuzwa na wanyama wakali. Uongo kweli?
Kweli.
Kweli. Ndoto ya kwanza ya kuota unakula ni kweli. Unachokula si chakula, bali wewe umelishwa sihiri, na ndio maana una tatizo la kuwashwa koo lako hapa.
Allahu
Kuna wakati unahisi kuwashwa hapa, hata inafika hatua kuna wakati unahisi kuna kitu kinataka kitoke, hakitoki, kirudi, hakirudi.
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Kweli kabisa.
Allahu
Pili, yule mwanaume anayekufuata usingizini ukilala si binadamu, ni jini. Anaitwa shaitanu ashiq, jini ashiq, jini mahaba. Na huyo jini tayari ameshakuchukua kama mke wake. Yaani wewe hapa unatumika na jini kila siku ukilala. Yaani huyo jini anakutumia kama mke wake, ndio maana una tatizo la kutokwa na maji machafu sehemu zako za siri. Yale maji si kwamba tumbo lako limeoza, hapana, bali ni sperms za jini. Tuseme la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tuseme tena la ilaha illa Allah. Ndoto unayoota wewe ukifukuzwa na wale nyama wakali wakali wale ni ishara ya uwepo wa kupambana na wachawi kila maisha, kila usiku wako. Yaani usiku ukilala unapambana sana na wanga. Lakini tatizo ambalo liko kwenye mwili wako limeshakuathiri kwa kiwango kipana, mpaka inapelekea wewe kuhisi maumivu ya kuona period. Mashehe wako hapa na wako wengi wasomi. Hakuna hadithi yoyote inayosema mwanamke kabla ya kwenda period anatakiwa aumwe tumbo. Haipo hiyo hadithi. Hadithi ni hii: mwanamke atazaa kwa uchungu. Na swala la period, mwanamke ana period kwa yaani kawaida tu, akikaa anatulia. Yaani ukijiona we mama kabla ya kuona period una Umwa tumbo au kiuno, mifereji yako ya hedhi imezibwa na system yako imehama. Ni kipi kinachopelekea kuziba? Nitakuja kuambieni kesho. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Tuseme tena inshallah.
Inshallah.
Haya ni matatizo. Jambo lingine, wewe Nuria una tatizo la kutokufanya kazi. Yaani nyumbani kwenu we ni mvivu sana, alafu mjanja mjanja. Uongo kweli? Kweli. Kiambiwa ufanye hili hutaki, unataka kufanya ya kwako. La ilaha Muhammadun Yale yanayokusumbua ndo hayo.
Illa Allah. Rasulullah.
Wewe umelishwa sihir na pia una jini anaitwa sheitanu ashir, jini mahaba. Nitakusaidia, tuseme inshallah.
Inshallah.
Haya, peana mwingine. Nani mwingine? Tunamaliza eh? Haya. Haya, huyu ni wa mwisho, tuingie katika maagizo ili tujiandae na swala. La ilaha Muhammadun. Dada unaitwa nani?
Amina.
Amina. Mama yake Mzamili. Mimi nilikuwa namaanisha mama yake Mtume huyo. Tuseme la ilaha illa Allah. Dada Amina, umeolewa? Upo kwenye ndoa? Mume wako yuko hapa? Hayupo? Kama yupo mwite. Hayupo eh? Safi. Wallahi dada yako matatizo yanayokusumbua. Jambo la kwanza, naomba tutulie akina mama. La ilaha Muhammadun Dada Amina.
Illa Allah. Rasulullah.
Kwanza, jambo la kwanza, unamchukia mume wako. Uongo kweli?
Kweli.
Nilikuwa nadhani yuko hapa aje, lakini hayuko.
Shaachana kitambo.
La ilaha Muhammadun. Mmeachana eh? Ehe. Na sababu ya kuachana, wewe ndio uliomba talaka, ukamwambia niache. Uongo kweli? Weka maiki mdomoni. Wewe ndiye uliomba maiki, wewe uliomba talaka, ukamwambia akuache.
Ndio.
Yako matatizo mengi sana yanayokusumbua dada, lakini matatizo yako yamekaa kindani ndani sana. Na kwa kuwa ni matatizo, lazima nikuambie, kwa sababu kuficha maradhi hakusaidii chochote. Jambo la kwanza, kama eda yako haijaisha, na kushauri rudi kwa mume wako kama haijaisha. La ilaha Muhammadun.
Illallah.
Na kama eda yako imeisha, tafadhali rudisha mahusiano na mume wako, mfunge ndoa upya, urudiane naye, kwa sababu ya kutoka kwa mume wako ni amrun ajib, ni jambo la ajabu. Ni jambo gani la ajabu? Ni jambo la ajabu kwa sababu mume wako hayuko na mimi sijawahi kumuona na wewe hata sijawahi kukuona. Sababu zilizopelekea mpaka ndoa yako ikavunjika, mimi nataka nikuambie, lau ungelijenga subra, ndoa yako isingevunjika. Kwa sababu maulama wa ruqya anatuambia as-sabru huwa al-ilaj, tiba, yani subra ni tiba. Ungeweka subra, ndoa yako isingevunjika. Baada ya kukosa subra, hilo jambo likazidi kukuvamia mpaka likapelekea hatua ya wewe kumuomba mume wako talaka. Moja, kwanza wewe ulikuwa ukimnyima mume wako tendo la ndoa. Uongo kweli? Uongo kweli? Kweli. Haya, naomba la ilaha Muhammadun.
Nyamazeni. Sauti chini.
Naomba mnielewe vizuri, mtafikiria ni masihara. Naomba mnielewe vizuri, sawa?
Nyamaze.
Kuna jambo hapa nataka muelewe jambo ni nini, sawa?
Usiguse. Usigonge hapo.
Nataka muelewe jambo ni, tuseme la ilaha illallah. Ulikuwa na tabia ya kumnyima mumeo tendo la ndoa, sawa? Pili, ulikuwa na tatizo, naomba mniwe radhi kwa lugha nitakayotumia. Ukienda faragha na mme wako, endapo mtakwenda faragha, mtaenda jimai, unajihisi maumivu sehemu zako za siri, sawa?
Kidogo.
Pili, ulikuwa na tatizo ambalo lilipelekea wewe kufikia mpaka kwenye yani kwenye hatua ya kumnyima mumeo haki zake za msingi, na hayo ndiyo sababu wewe ukaona ni kero kwenye ndoa ile mpaka ukaamua kujitoa.
Kidogo dadi.
Lakini binadamu sote tunayo makosa, sote tunayo mapungufu. Kustamiliana, kuvumiliana kwenye mapungufu ni jambo la kawaida na tulifundishwa hivyo.
Pili, kilichokufanya uwe hivyo wewe, kwenye mwili wako una jini anaitwa Ummu Subiani, na huyo jini ndiye aliyekutoa kwenye ndoa. Hali hiyo ikaendelea hivyo mpaka ikahama, yaani ikawa haipiti siku baina yako na mwenza wako ila mtagombana, yaani mkawa ni watu wenye mizozo, kugombana kila kukicha, migorogano isiyoeleweka, yaani hata ugomvi usiokuwa na maana. Uongo kweli? Uongo kweli? Kweli. Mpaka ikafika hivyo, ikafika hatua huyo jini akayavamia maisha yako, na mpaka sasa huyo jini akafikia kwenye hatua ya kukutoa kwenye hiyo ndoa. Wewe una jini anaitwa Ummu Subiani, una tatizo la kuumwa kichwa, unahisi mabega kuwa mazito, kiuno kinakuuma, kuna wakati unawashwa nyayo za miguu yako, ukikaa unahisi chini kwa nyayo unawasha, sio? Na tumbo pia linakuwaka moto, na ukilala unaota ukifanya mambo ya tabia mbaya na jini. Kuna wakati ukilala unaota unafanya mapenzi na mwanaume kwenye ndoto. Ukilala, yani umelala unaota ndoto ukifanya hivyo. Na swala hilo kwa wakati mwingine linakuja katika mazingira ya kustaajabisha. Wewe ni mwanamke mwenye hasira sana. Kulingana na hali hiyo, huyo jini ndo alikuwa chanzo cha kukufanya wewe utoke kwenye ile ndoa yako. Lakini mume wako sio mbaya na mume wako ni mwema, sijui ya ndani, lakini kama kuna uwezekano akipenda Allah, mpigie simu, mwambie hello, mtalaka wangu, my ex, I miss you. Mpigie simu mwambie my ex, I miss you. Meza meza watoto sio? Mwambie hivyo, kama ikiwezekana, kama ida imeisha, mfunge ndoa upya, kwa sababu aliyekutoa kwenye ndoa ile ni jini, na huyo jini alikuja kwa sababu, ndio maana ameharibu mambo mengi sana kwenye maisha yako. We ni mtu ambaye umekuwa hivi, ukishika hela asubuhi hazifiki jioni. Uongo kweli? Yaani ukishika hela unazitumia chache chache zishaisha, zikiisha unaanza kujilaumu kama upepo wa kisulisuli. Tuseme la ilaha illa Allah. Haya ni matatizo yanayokusumbua, Allah akufanyie wepesi, tutakusaidia inshallah. Rudi nyuma.
Nisomee mimi kwanza ni mlevi, pombe imenimaliza, nisomee.
Nitakufanyia dua na utaacha pombe inshallah. Tuseme la ilaha illa Allah. Bila shaka wewe asubuhi utashughulikiwa inshallah. Umesarenda na Allah amesikia kilio chako. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Hivyo basi naomba tufanye dua ya kuondokea ili tuweze kusambaa. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma alanna. La ilaha illa ghayruka nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Birahmatika nastaghith. Rabbana ighfir lana wa liwalidina irhamhuma kama rabbayana saghira. Allahumma ya Allah ya Aziz ya Ghaffar. Allahumma ya Allah ya Aziz ya Ghaffar. Nas'aluka rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi kama tuhibbu rabbuna wa tarda. Ya Allah ya Razzaq, ya Allah ya Fattah, ya Allah ya Aziz, ya Hannan ya Dayyan, ya Burhan ya Ridwan, ya Ghufran ya Musta'an. Wa sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel.